Unajua ndani ya chama chetu kuna makundi matatu. Kuna kundi la viongozi, kuna kundi la wanachama na kuna kundi la wapambe.
Huyu ni Dennis Mwita, huyu katibu wa CCM wilaya ya Kiteto akizungumzia viongozi wa aina tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Umemwelewa?
Mimi nimemwelewa sana, na wakati mwingine akiongea mara nyingi huwa namuelewa sana kwa
Chama ili kiwe hai lazima kuwa na vikao. Sasa nyie mmechaguliwa mkidhani kama mmechaguliwa kuja kuwa wajumbe wa mkutano wa uchaguzi, alafu mkimaliza imeisha, mnajidanganya.
Na mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine, leo tupo hapa tena ikiwa ni siku nyingine kati ya zile siku ambazo Mungu ametujalia, na kubwa zaidi ni kwamba tutapata fursa ya kuzungumza mambo kadha wa kadha hapa nikiwa na wenzangu hapa, na zaidi tu ni kwamba tutakuwa nao kwa dakika chache hivi kuzungumzia mambo kadha wa kadha, lakini ni yale yanayohusiana na masuala ya nchi hii, lakini pia kufahamu nini ambacho kinaendelea kujitokeza kwa viongozi, lakini pia hata ndani ya jamii huko, ni vitu gani vipo huko, vina tija gani, vina athari gani, vina faida gani. Hayo yote tutaangazia ili mwisho wa siku basi ukitoka utatoka ukiwa na uelewa kujua nini Mudisha TV imekufanyia na si wewe umeifanyia nini Mudisha TV. Twende pamoja. Jina langu naitwa Mohamed Hamad, tutakuwa na Abbas Famau pamoja na Mr. Njama pamoja tukiangazia kile ambacho tumekuandalia hii siku ya leo. Usiondoke, twende pamoja ili uweze kujua. Bwana, kuna jambo moja ambalo tumesikia hivi karibuni mitandaoni likizungumzwa, na wakati mwingine watu wengi wanakuwa hawana uelewa kutosha juu ya hilo. Ni nini hilo? Uchawa. CHAWA. Unasikia mtu anakuambia huu ni CHAWA fulani. CHAWA nini maana yake? Kwa nini? Na hivi karibuni tuliwahi kusikia pia daktari na mkuu wa nchi ya Tanzania, Rais ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan akisema kwamba CHAWA kuna CHAWA. Lakini tuanzie tu hapo. CHAWA ni nani? Ni mtu wa namna gani? Na kuna tafsiri nyingi sana ya neno CHAWA. CHAWA ni mtu wa namna gani? CHAWA ni CHAWA, tunaifahamu CHAWA. Lakini je, CHAWA tafsiri yake ni nini? Abbas, karibu.
sababu mimi safi.
Salama.
Mambo vipi?
Salama kabisa, mambo yako?
Mambo sio mabaya. Habari za kazi?
Salama kabisa. Tupo hapa kwa dakika chache hivi, tunataka kuangazia na kumjuza mtazamaji wa Mudisha TV kujua CHAWA. Unasikia CHAWA mama, Hivi CHAWA, unaelewa CHAWA ni kitu gani? Hebu tuanze hapo. CHAWA ni nini?
Mimi nataka tu kusema kwamba CHAWA ni mdudu. CHAWA ni mdudu ambaye unaweza ukakaa naye, lakini wakati huo ana sifa ambayo inatazamwa kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikakuganda, lakini katika sifa ya nyingine ni kwamba ni kitu kichafu ambao unapokuwa unadumu katika uchafu basi lazima atakuganda huyo CHAWA.
Njama, uliwahi kutunga kitabu?
Niseme kama alivyosema Bwana Abbas.
Naam, uliwahi kutunga kitabu?
Ndio, niliwahi kutunga kitabu kwa wakati ule kilikuwa kinaitwa Njama, na kwa kweli kitabu kile wakati natunga alikuwepo mwenzangu Alvis Msiba, alikuwa naye ametunga kikosi, alitunga vitabu kama Kikosi cha Kisasi, Njama, nina vitabu vingi vingi. Kwa hiyo wakati ule tulikuwa tuna vitabu kulingana na maudhui.
Naam, mlikuwa na vitabu na mlitunga vile vitabu kwa maudhui maalum. Hebu tuende kwenye neno CHAWA. CHAWA, unaelewa nini kuhusu CHAWA?
Huyu CHAWA ni jamii ya wale insect, wadudu, ni mdudu. Lakini mdudu huyu hana sifa nzuri kwamba ni mdudu ambaye anapenda yani anakuwa karibu na mwanadamu, kwenye nguo za mwanadamu, anang'ata alafu anatulia, yani anaishi kwa kumtegemea mwanadamu maisha yake. Lakini ubaya zaidi, CHAWA anakaa kwa mwanadamu ambaye anapenda uchafu. Yani ukiwa una asili asili, una element za uchafu, ndio unakuja yani wewe ndio CHAWA wanakuwa ni marafiki zako. Sasa imekuja imetoholewa Sijui watohoaji walikuwa wanatoa vipi kumfanya mwanadamu mstaarabu anayejiamini anakuwa na chawa wake, sijui, lakini mbele tutajua, labda huko mtaalamu wa basi atatusaidia
Naam. Anazungumzia habari ya chawa. Chawa tuko tunajadili chawa. Unasikia mtu anakuambia huyu ni chawa fulani. Inakuwaje chawa fulani? Hivi chawa anaweza akakaa kwa mnyama?
Sina uhakika sana, lakini mara nyingi chawa huwa anakaa kwa binadamu, na nafikiri sio sana kwa kipindi hichi, lakini kipindi cha nyuma kidogo hapo mdudu kama huyo alikuwa anaonekana sana, kama vile alivyokuwa akionekana mdudu funza. Sasa nafikiri tunapozidi kwenda katika nchi hii, inawezekana basi tukitoka katika chawa, inawezekana falsafa nyingine ikaja ya funza.
Hivi chawa ni baada ya kuonekana mtu mchafu mchafu kama jinsi ulivyosema, sio?
Ndio.
Sasa mtu akakwambia Bwana Abasi wewe ni chawa fulani. Kwa hiyo unaona ni jina zuri?
Si zuri sana, lakini linaweza likawa linafikisha ujumbe fulani kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza akawa nacho kimemganda na kinamnyonya mnyonya bila yeye kuelewa. Kwa hiyo yule chawa ni kwamba kwanza si kitu kizuri, lakini vile vile kinakuganda kwa tafsiri nyingine, lakini vile vile inawezekana kikawa kinajipendekeza kwako ili kiendelee kuishi.
Chawa anaganda, sio?
haswa. Yani chawa kwa asili kama alivyoongea mwenzangu Bwana Abasi ni mdudu si mzuri. Na sasa kwa nini sasa wanamshabihisha chawa na wanadamu wa kisasa? Ni kama mambo, ni kama kejeli, ni neno fulani la kejeli kwamba mtu mwenye akili zake anaishi maisha ya kunyonya nyonya ya chawa, yani kukaa unauma unapuliza yani kama kunguni, kunguni si kunguni, lakini yale maisha ya kukaa ya uchafu uchafu. Kwa hiyo watu wanaanza kumchukulia chawa kama kejeli. Ni kwa mfano ukienda vijana wa kisasa wana tabia moja, wakimwona trafiki wanasema umeona manesi hao, na wakiwaona manesi unasikia umeona matrafiki. Yani ni ile kubadilisha tu ile kwa maana tu kwamba maana zao zile lafudhi zao zile misemo yao ile iendane. Kwa hiyo chawa naye ni msemo ambao ni msemo wa kikatili, lakini watu wanaufurahia, baadhi ya watu wanafurahia kuitwa chawa, ingawaji kuitwa chawa si neno zuri, si neno zuri.
Twende kwenye siasa. Hebu tumsikie mmoja wa makatibu wa vyama vya siasa wa tena wilaya akizungumza au akitupa tafsiri ya aina za wanachama. Huenda akaja na namna ambavyo tunaweza tukapata uelewa juu ya hili. Yeye anasema katika uongozi, katika viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuna makundi matatu. Kwanza anasema kwamba kuna mwanachama, lakini pia kuna kundi la wapambe, lakini pia kuna kundi la viongozi, kwa maana ya kuna kundi la viongozi, wanachama pamoja na la wapambe. Sijui kama umeelewa hapo, au hebu twende pamoja hivi tumsikie ye anazungumziaje kuhusu hili.
Mwenyewe utajiona uko kundi gani? Yaani kuna watu wao kila siku ni kuhamisha maneno ya huyu kupeleka kwa yule, kumchonganisha huyu na yule, kiongozi huyu na yule, au kundi hili na lile. Na ukifika wakati wa uchaguzi, wao ni wabeba briefcase za wagombea na kuwashawishi watu wakagombee kwa maslahi ya tumbo zao, na maneno yao huwa ya hovyo sana. Hawa kundi hili, mkiwafahamu watu wa kundi hili, hawafai kuwa viongozi. Acheni waendelee kuwa wapambe.